Lofa moja alidanganya anatoka jela, akanambia sina pesa ya chakula. Nilisikia huruma sana, nilitoa shilingi 5 nikamwambia nenda ukale chakula. Kumbe uongo, alidanganya. Ni siku nyingi alishindwa kazi, anatafuta njia ya kupatia chakula. Nimeingiliwa na ugeni. Karibuni.
Asante. Shikamoo babu.
Marhaba, marhaba. Za huko? Huko sawa. Haya, mbona huna raha? Umekuja una huzuni, niambie za huko.
Sio kwema ba mkubwa.
Hawa, niambie kuna tatizo gani huko?
Ba mkubwa, swala langu ndo lile lile la siku zote kuhusu mdogo wangu Kisula. Ule ni udhalilishaji. Mimi nahisi twende kwenye vyombo vya sheria, tutapata msaada zaidi. Msaada zaidi.
Kwa nini babu?
Mzee, ujue sisi hapa tumekuja kukuaga. Sisi ujue hapa ni polisi. Tumechoka.
Hapana, ni mapema sana.
Unajua sheria ni msimeno. Pia huwezi ukapata haki bila kuipambania.
Kweli kabisa.
Mimi nahisi tungeenda kwenye vyombo vya sheria, tutapata mwafaka mzuri baba.
Ni sawa unachosema, lakini kila jambo lina mipaka yake. Huko ni kuvuka mipaka.
Usiseme hapana babu. Kila siku kijijini kwetu ndio hivi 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 hivi. Mwisho wa siku atakuja kuchukuliwa mpaka wanaume waende wakaribiwe.
Alafu baba, kule polisi tutapata msaada zaidi.
Ndio.
Sikilizeni ninachotaka kuwaambia. Kisura ana mawakala wake. Nendeni kule mkaonane na wazazi wa yule aliyempachika huo ujauzito.
Babu, hawa mawakala ni waongo. Wanakuja kuchukua vijana wetu. Wanasema wanatafutia kazi, wanapeleka Uarabuni. Kumbe wanachukua kwa ajili ya kuwarubuni. Mwisho wa siku wanakuja vijana wetu wanakuja na mimba. Hii sio haki. Usiwe tunakuja hapa tumekasirika kwa tunakosea heshima. Sisi tumekuja hapa tunataka tuwape fundisho hawa mawakala pamoja na matajiri wao wanaowatuma kuja kuchukua vijana wetu wakawarubuni. Sijui unanielewa mzee wangu?
Hapana, unajua kesi ni gharama. Nenda rudi, kupigwa tarehe, nenda rudi. Bora muanze kwa hawa mawakala. Ongeni mezani.
Chidi.
Myatatue haya matatizo.
Rajabu, chuma majanga hula na kwao. Sawa. Kisula ni wa kwetu. Ukiona mti unakatwa ujue una sababu. Yule anaokata ujue ana shida nao. Mti haukatwi hivi hivi. Umenielewa? Ukija kuona mnazi hozai, mwenye mnazi anaopigia mahesabu. Ochane mbao. Umenielewa? Msee, nimemuelewa. Msikia vizuri? We uende mjini. Na mjini ukifika ukutane nao. Ukishazungumza nao, iwe wamejibu vibaya, wamejibu vizuri, kisha urudi kijijini. Tupe mrejesho ndio tuchukue jukumu la kwenda polisi. Ila mzee alichozungumza mimi nimemwelewa.
Na ukumbuke gharama za polisi ni kubwa.
Sawa. Rajabu, tikiti bovu liko shambani kwetu. Funika kombe mwanadamu apite. Nenda mjini, utakuja kutupa mrejesho.
Kwanza itumike hekima. Ikishindikana basi inaweza kuchukuliwa hatua zingine, lakini la kwanza kabisa ni hekima, kwenda kuongea nao kama kibinadamu.
Sawa ba mkubwa, mimi nahisi nifanye hivyo. Nijipange kesho na safari, nitoke asubuhi niende na mdogo wangu Kisula mjini.
Asante sana. Nafurahi sana kwa kunielewa.
Ba mkubwa, si acha tuende.
Nafurahi sana. Asante sana. Karibu sana.
Sawa.
Karibu sana.
Pesa, watoto wanalia, sababu mke wako ashazoea kutangatanga. Sasa majirani wamekwisha kumuona, huwa wakusema fungeni milango, anakuja. Bwana nipe pesa, watoto wana njaa, sababu mke wako ashazoea kutangatanga. Sasa majirani wamekwisha kumuona, huwa wakusema fungeni milango, anakuja masikini.